Okay, mtazamaji wa Kwizera TV, unajua masuala ya kimichezo sisi yanatukutanisha hapa kila siku tuweze kupiga story na wewe ili uweze kufahamu yale ya kimichezo. Kama hujapata taarifa, tunakupatia taarifa za kimichezo sisi wana michezo hapa Kwizera TV. Kubwa zaidi tunazungumzia huko Ulaya. Na tukigusia moja kwa moja issue ya Nuno Mendes na Lamine Yamal. Nuno Mendes kutoka pale PSG na Yamal yuko Barcelona. Unajua kuna vita kati ya watu wawili wanapokutana kila siku. Vita hiyo ni ipi sasa? Vita ni kwamba Lamine Yamal anapata shida sana kupenya kwa Nuno Mendes wanapokutana kwenye mechi. Tukitazama Nuno Mendes amekuwa yuko kwenye ubora wa hali ya juu. Nakumbuka ameisaidia hata PSG pale kuweza kubeba UEFA. Umeona? Lakini tumetazama mchezo wa jana pia ambapo PSG alikuwa akimenyana na Barcelona. Amekuwa MVP wa mechi hiyo. Kwa sababu gani? Performance ya Nuno Mendes imekuwa ni ya hali ya juu mno. Yaani kitu ambacho kimekuwa kiwashangaza watu wengi. Mpaka kuna muda mwingine ukimtazama Lamine Yamal uwanjani anakuwa anakasirika. Kwa sababu gani? Kuweza kupenya upande wa Nuno Mendes ni vigumu sana. Utamkuta muda mwingine Yamal anataka kuingia kati ya dimba. Kumbe yaani asikutane na Nuno Mendes, lakini bado Nuno Mendes anamfuata. Muonyesha bwana kwamba bwana mdogo wewe tulia kwanza nikuoneshe performance yangu. Ukitazama pale Ufaransa pia amewasaidia kutoa hata makombe mengi sana kwenye timu ya taifa. Amekuwa na performance nzuri na hii inaonyesha kwamba kadri anavyozidi kucheza, unajua mchezaji anapata nafasi nyingi sana uwanjani ndio anajijenga pia ki performance. Nuno Mendes ni mmoja wa wachezaji ambao yaani ambaye hajazoea kukaa benchi. Yaani benchi kwake unaweza kusema sijui nisemeje pale PSG. Kwa hiyo ile uzoefu wa kucheza mechi kubwa, uzoefu wa namba ambayo anaicheza, namna gani ambavyo anafuata maelekezo ya mwalimu uwanjani, kwa hiyo bado inamfanya kuwa flexible, inamfanya awe na quality ambayo kila mtu anatamani mchezaji wake aweze kuwa naye. Maana yake nazungumzia makocha wengi wa pale kwenye timu za Ulaya. Hata hapa Tanzania kwenye ligi yetu tunatamani sana kuona wachezaji kama Nuno Mendes tukiwapata, akina Yamal wakiwepo, lakini ndio mambo bado tupo kwenye progress, it is about a process. Kwa hiyo tunaamini kwamba kadri tunavyozidi kuendelea hivi na sisi kama kina Mendes tunawapata, kina Yamal tunawapata. Yamal tumeona kijana mdogo sana alikuwa anawania tuzo, umeona kitu, tumeona alipewa ya kijana, kwa hiyo sio mbaya, lakini kwa vita hivi ya Nuno Mendes na Yamal bado ni vita ambayo ni kubwa sana, na mtu kuja kuizuia hii, pengine Yamal anatakiwa aongeze bidii na juhudi, aweze kujifunza namna gani mbinu za kumpita Mendes pale katika wanapokutana. Unajua wanapokutana na mpinzani wako kwenye namba ambao najua mimi ndo hiyo ndo napitia hapo kwa kupeleka mashambulizi, alafu nakutana na mtu ambaye ni kizingiti bado, yani hata watu watasema mbona performance ya Yamal imepungua, kumbe anakutana na watu ambao kwenye namba yake ni vizingiti vikubwa, wanajua namna ya kukaba, wanajua namna gani ambavyo wanaweza kumficha mpinzani. Kwa hiyo mimi tunampongeza Mendes kwa performance, lakini Yamal pia kwa PSG nzima, kwa Barcelona pia mchezo ulikuwa ni mzuri. Kwa hiyo naamini kadri ligi inavyozidi kuendelea mambo yatazidi kuwa ni mazuri. Kwa leo sisi tuishie hapo. Kikubwa zaidi, zidi kutufuatia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram tunapatikana pale Kwizera FM, lakini kwenye YouTube channel pia tunapatikana Kwizera TV. Kila siku tunakuletea tips za kimchezo, kwa hiyo zidi kuwa nasi bega kwa bega, uzidi kufahamu yanayojiri katika uga wa kimchezo. Asante.